Taarifa zaidi tulionayo kwa kupitia ile interview ambayo aliweza kufanya mwenyekiti Freeman Aikael Mbowe akiwa na Salim Kikeke, ni mengi aliyoweza kuyazungumza, lakini kwenye nukuu kubwa ni kwamba kinachoendelea kumuumiza ni zile gharama, lakini pia jitihada alizowahi kuzifanya kwa makamu wake mwenyekiti ambaye ni Tundu Lissu, kipindi ambacho Lissu alipokuwa katika elimu yake ya kuendelea kuhakikisha kabisa kwamba anawekeza elimu ya wanasheria zaidi na kwenda nchi za nje, pindi alipokuwa katika maisha ambayo yalikuwa ni ya kujitafuta. Manake Freeman Aikael Mbowe alikuwa akijitolea zaidi hata kumpa nyumba yake ambayo anasema kwamba ilikuwa ni nyumba ya Dodoma, na huku pia akiweza kumnunulia gari, ambapo ilikuwa ni mapenzi na kuonyesha jitihada na upendo kwa makamu wake Tundu Antipas Mughwai Lissu. Lakini pia tusisahau kwa kipindi ambacho ilipoweza kutokea kwa Tundu Lissu kuweza kupigwa risasi, pia unaambiwa mtu aliweza kuhusika na kuonyesha ile love, ambapo tunazungumzia swala zima la ukaribu, upendo, alikuwa ni mwenyekiti Freeman Aikael Mbowe, ambapo wazo la kumpeleka Kenya lilitoka kwake na yeye ndo alisimamia matibabu na gharama zote zilizokuhusika akiwa Tundu Lissu katika nchi ya Kenya kwenye matibabu zaidi baada ya kuweza kupigwa risasi. Sasa anachoshangaa ni kwamba kwa miaka yote jinsi walivyoweza kuishi, anaamini kabisa kwamba kweli binadamu hawana wema, hawana shukrani. Alichokitarajia ni kwamba alitegemea kwenye suala kama hili sio kuendelea kuchafuana wala kujibizana wala kuzungumza maneno ambayo hayako sahihi, bali alichokuwa anakitarajia ni kwamba kama ni kweli kabisa Tundu Lissu amekuwa akiweka nia dhahiri kwamba kati ya kugombea uwenyekiti wa taifa ama kugombea urais, maana ilikuwa ni swala ambalo la wao kuweza kukubaliana na kuangalia, je, kama ni mwenyekiti Freeman Aikael Mbowe atagombea urais, lakini pia kwa Tundu Lissu basi yeye aweze kugombea uwenyekiti wa ngazi ya taifa, ambapo kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo pia kilikuwa na nafasi hiyo. Huku kwenye nukuu ya Lissu alikuwa anazungumza kwamba shahidi yake mkubwa alikuwa ni John Mnyika ambaye ni katibu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, baada ya kile kilichoweza kuzungumzwa kwamba ilikuwa ni siku tatu mfululizo ambapo mwenyekiti Freeman Aikael Mbowe hakuweza kutoa majibu kamili kuhusu swala zima la makubaliano au maridhiano ya nani agombee wenyekiti na nani agombee urais, ambapo yeye anathibitisha kwamba mwenyekiti Freeman Aikael Mbowe amekuwa ni muongo na amekuwa ni mdanganyifu wa umma baada ya kuweza kuzungumza hilo kwamba labda waliweza kuridhiana, lakini kumbe hakuweza kutoa majibu. Na sasa hivi kila tunapomsikiliza mmoja mmoja, kila mmoja amekuwa akizungumza kwa pointi zake na kwa fakti zake binafsi, lakini ukweli utaendelea kubakia kabisa kwamba kuna watu wanaona kabisa kwamba wakati na muda umewadia wa mwenyekiti Freeman Aikael Mbowe aweze kuachia ngazi na kuangalia pia kinachofuata ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Lakini pia the same, kuna watu ambao bado kwa sasa hivi hawako tayari na bado hawako kwenye suala zima la kuweza kukubali Lissu yeye aweze kugombea uwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, kutokana kabisa kwamba wanaamini kwamba Tundu Lissu bado kutengeneza njia ama kutengeneza ule ushawishi kukinoa chama cha Demokrasia na Maendeleo ni swala ambalo bado halijamkana, bado hana uweledi nao. Kwa hiyo ni swala ambalo pia watu wamekuwa na mvutano, wamekuwa wakitengeneza maneno tofauti tofauti kwa Lissu, lakini pia maneno tofauti tofauti kwa mwenyekiti Freeman Aikael Mbowe. Cha msingi nafikiri ni kuendelea ku keep in touch, lakini pia kuangalia ni nini muafaka wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kuelekea katika swala zima la maamuzi ya maridhiano ya uchaguzi